Mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amekuwa akitumia kauli moja ya kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Imekuwa ni kauli ambayo akiitoa mara nyingi sana, hasa wakati wa utawala wake alikuwa akipendelea kuitoa kauli hii. Siku zote maneno unaweza ukaletewa ya kila aina, pengine ukaahidiwa mambo mengi mazuri ambayo yakakufanya ufanye maamuzi magumu, pengine hata ya kuwakwaza watu ambao wamekunyanyua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yote hiyo ukitarajia mazuri zaidi kwa maamuzi uliyoyafanya. Hiki ndicho ambacho kimemkuta mchezaji Fei Toto ambaye hapo awali alihusishwa sana kwamba atasajiliwa na klabu ya Azam, ndipo ambapo alitangazia umma ya kwamba ameagana na klabu ya Yanga. Alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwaaga viongozi wa klabu ya Yanga na mashabiki waliompa sapoti kwa kipindi chote ambacho alikuwa akitumikia klabu ya Yanga. Na mwisho aliweza kuwaingizia klabu ya Yanga kiasi kisichopungua milioni 112, huku milioni 100 zikihusishwa ni pesa za usajili na milioni 12 ni mishahara mitatu. Kwa maana hiyo alikuwa akichukua mshahara wa milioni 4 kwa mwezi. Klabu kubwa ambayo ilikuwa ikihusishwa sana na sakata la mchezaji Fei Toto, ingawaje hapo baadaye ilikuja kukanusha kuhusika na jambo hilo, ni klabu ya Azam, ambapo Azam walihusishwa kumtangazia dau nono mchezaji Feisal, usajili ukitajwa kugharimu zaidi ya milioni 300, gari moja, lakini pia nyumba mbili, moja ikiwa ya mama mzazi wa mchezaji Fei Toto. Donge nono hilo hata kama ungekuwa ni wewe lingekutoa mate, kutoka kupokea shilingi milioni 4 hadi kutangaziwa dau la milioni 15 kwa mwezi ni zaidi ya mara tatu na kidogo, tunaweza tukasema ni zaidi ya mara 4 kabisa. Milioni 15, huwezi kukataa dau la namna hiyo halafu ukaendelea kusalia na milioni 4. Wachambuzi wengi walitaja kama makosa makubwa ambayo ameyafanya Fei Toto ni hapo ambapo alivunja mkataba kwa njia ambazo zinatajwa kuwa ni za kihuni, hakufuata taratibu zote. Je, mpaka hivi sasa sakata la Fei Toto limefikia wapi? Mpaka hii leo amekuwa ni mtu wa kulandalanda kwenye korido za ofisi za TFF, wakati huo klabu ya Yanga mambo yake yakizidi kutaradadi.